Majina yangu kamili ni Padri Harrison Yaa kutoka katika Jimbo Katoliki la Mombasa, nikisimamia parokia ya Mtoto Yesu Mtwapa.
Shukran sana. Leo ni siku ya Ijumaa Kuu ama Good Friday. Kuna mtu yuko pale nje pengine hajui ama haelewi umuhimu wa Ijumaa Kuu. Pengine Ijumaa Kuu ina umuhimu gani katika maisha ya Mkatoliki, katika maisha ya Mkristo?
Tuna utaratibu wa kulenga tafakari ya fumbo kuu la ukombozi wetu, ambapo fumbo kuu hili la ukombozi wetu linaonekana katika matukio matatu yanayomhusu Kristo. Tukio la kwanza ni mateso yake, tukio la pili ni kifo chake, na tukio la tatu ni ufufuko wake. Leo kwa njia ya kipekee sana tunatafakari hayo matatu, mateso yake na kifo chake. Na usiku wa Jumamosi tutafakari siku ya tatu, tukio la ufufuko wake. Hilo ndilo fumbo la Pasaka ambalo tunaliadhimisha leo.
Shukran sana. Na pengine kuna utofauti gani kati ya Ijumaa Kuu ya leo na Ijumaa Kuu ya mwaka jana?
Taratibu ya kimipangilio. Okay, mwaka jana kulikuwa na manyunyu manyunyu kidogo pia katika utaratibu wa hewa climate, lakini pia utaratibu wa kimipangilio mwaka baada ya mwingine tuna kamati husika tunazozipatia pia nguvu zaidi katika maandalizi. Kwa hivyo mwaka huu tunatambua kwamba tumeandaa kwa utaratibu wa kamati husika, lakini pia kwa mwaka huu tofauti iliyoko ni kwamba pia tumepata pia wageni. Tunaona wageni ambao wamekuja kujiunga nasi ambao hata si wa parokia yetu ya Mtwapa, na pia tunawakaribisha.
Asante. Kipindi cha Pasaka ni wito gani ulionao kwa Wakristo na Wakatoliki kwa ujumla?
Mwaliko wa furaha tu, manake tunapoadhimisha Pasaka mwaka huu tunaendelea kufurahia kwamba Kristo amefufuka kwa ajili yetu. Hilo ndio tukio sasa la Ukristo wetu. Kama Mtakatifu Paulo anavyosema, Paulo anasema kwamba kama Yesu hakufufuka basi imani yetu ni bure. Kwa hivyo hicho ndio kiini cha imani ya Kikristo. Kwa hivyo mwaliko wangu ni kwamba watu wafurahi wakati tutakaposhangilia siku ya Jumamosi katika adhimisho la misa kuu ya Vigilia, watu washangilie kwa haleluya ile mpya ambayo tunaiimba baada ya kukosa kuimba kwa muda wa majuma hayo matano tulikuwa nayo katika kipindi cha Kwaresma.
Kuna watu pengine, sisemi ni wote, lakini baadhi ya watu huenda wakana ile kufurahia kupitiliza, na tunafunzwa kuwa na kiasi. Sijui ungependa kuambia nini?
Kiasi ni utaratibu, ni sisi katika mafunzo yetu ya kanisa tunasema ni baadhi ya fadhila ambazo tuko nazo. Kwa mafunzo yetu ya kanisa tuna fadhila za aina mbili. Kuna zile tunasema tunaziita fadhila kuu za kimungu, ambazo fadhila hizi kuu za kimungu ni imani, matumaini na mapendo. Lakini pia kuna fadhila tunazoziita fadhila za uadilifu ambazo ni nne. Mojawapo ni kiasi, kutopita zaidi. Hata chakula ni kizuri, lakini ukila zaidi huo ni ulafi sasa. Kwa hivyo kuna pahali ambapo unapaswa kuchora laini kwamba nifike kwa chochote kile. Wanasema kwa Kiingereza virtue is in the middle. Kwa chochote kile lazima tuwe na mipaka.
Shukran sana Father kwa kunijibu swali kwa ufasaha. Na hivi majuzi kumekuwa kukishuhudiwa ajali nyingi sana, na tunavyojua misimu ya sikukuu kama Pasaka watu watakuwa wanasafiri kutoka sehemu moja hadi nyingine. Pengine wito wako kwa wale ambao watasafiri na waendesha magari itakuwa ni gani ili kupunguza vifo vya ajali?
Kila mmoja wetu awe mwangalifu na achukue jukumu. Ukiwa wewe ni dereva, hata ukiwa pia wewe ni abiria, haya yote yanatuhusu sote. Kwa hivyo kila mmoja wetu achukue jukumu la kuona kwamba hauhatarishi maisha ya watu na wala hujihatarishi pia maisha yako. Kwa hivyo kila mmoja wetu na awajibike kwa kufuata taratibu zinazofaa, sheria zinazofaa, hali zinazofaa. Kama ni gari kuangalia pia kama iko katika hali inayofaa, zile taratibu zote. Kwa hivyo sote sisi tusiwe kama ni magari pengine kwa mfano ya abiria, unapata wengine wanakuwa na tamaa, gari haijakuwa barabarani kwa muda, lakini kwa sababu wasafiri ni wengi inabidi gari hilo linawekwa kwa barabara, alafu sasa inakuwa haiendi sawa. Kwa hivyo kila mmoja wetu na achukue jukumu kuhakikisha kwamba Unafanya kile ambacho unapaswa kufanya kwa njia nzuri. Niwe driver, niwe abiria, niwe hata mtu anayetembea kwa barabara pia niangalie, je, hata kama ni kuvuka, navuka pahali ambapo navukia pahali ambapo napaswa. Kwa hivyo lile ni jukumu la kila mmoja wetu.
Swali la mwisho kwa kuna wanafunzi ambao wameenda nyumbani kwa ajili ya sikukuu ya Pasaka. Sijui ushauri wako utakuwa ni gani kwa wazazi pia na wanafunzi?
Ni vyema sana wazazi wachukue jukumu la kuweza kukaa na watoto wao na pia kuweza kufanya tafakari ya muda huu ambao wamekuwa shuleni, wamekuwa wakiendelea vipi katika mambo ya masomo, lakini pia kutembea nao kwa ukaribu sana, kwa sababu mengi yanatokea siku hizi, hasa watoto ambao wako katika shule za mabweni wanakuja na vitabia ambavyo sivyo. Kwa hivyo ni vizuri pia wazazi nao wachukue jukumu pia la kuweza pia kusafiri pamoja nao. Sisi kama parokia hapa ya Mtoto Yesu Mtwapa tumeamua kwamba wale watoto wote ambao wamekuwa shuleni kuanzia wiki ijayo siku ya Alhamisi, wale ambao wanajitayarisha kwa mapokezi ya sakramenti ya kipaimara watakuwa hapa kwa mafunzo kila siku mpaka wakati ule watakaporudi shuleni tena, kwa sababu askofu mkuu atakuwa hapa kwetu tarehe 14 mwezi wa 4 kwa adhimisho la sakramenti ya kipaimara. Kwa hivyo sisi tutatembea nao, wanakuja asubuhi na mchana pia tutatembea nao, lakini wito wangu ni kwamba wazazi wachukue hilo jukumu, alafu wanafunzi wenyewe pia nao wachukue jukumu la kujitunza. Shetani anazunguka na huo ni umri ambao analenga sana kupotosha wale wadogo. Kwa hivyo kila mtu achukue jukumu la kujitunza.
Shukran sana Father. Pengine neno lako la mwisho kwa Wakristo, kwa wakazi wa Mtwapa na jimbo la Katoliki la Mombasa kwa ujumla?
Ni kuwatakia mema katika maandalizi ya sherehe ya Pasaka na kushiriki vizuri, ili isiwe ni drama tunafanya, isiwe ni mwigizo tunafanya, lakini haya yote ni njia ya msalaba, ni kuabudu mateso ya Kristu jioni. Hayo yote yawe na manufaa kwetu. Kwa hivyo yote ambayo tunafanya saa hii yawe na manufaa kwetu, isiwe ni drama, isiwe ni show off, isiwe ni hadithi za vitendawili, iwe ni kweli inatuelengeza kwa ukaribu wa tukio lile la historia ambapo Kristo mwenyewe aliwakomboa watu wake.
Shukran sana Father.